Na ujenzi wa nyumba za gharama nafuu katika kaunti ya Homa Bay unatarajiwa kuanza wiki ijayo. Waziri wa Ardhi na Nyumba Zakariah Njeru amesema awamu ya kwanza ya ujenzi wa nyumba 110 inatarajiwa kukamilika mwaka mmoja ujao, na mradi huo utatekelezwa sambamba na ujenzi wa soko la kisasa la samaki ili kupiga jeki uchumi wa kaunti hiyo.
Serikali ya Kenya Kwanza imeahidi kujenga nyumba 200,000 za makazi kila mwaka ili kutatua tatizo la uhaba wa nyumba za makazi humu nchini. Serikali hiyo sasa imemkabidhi mkandarasi mradi wa ujenzi wa nyumba za makazi za gharama nafuu katika kaunti ya Homa Bay, huku ujenzi huo ukitarajiwa kuanzia wiki ijayo. Serikali ya kaunti ya Homa Bay tayari imetia saini mkataba na shirika la kitaifa la ujenzi wa nyumba NHC kuhusiana na utekelezaji wa mradi huo ambapo nyumba za kwanza zitakuwa tayari mwaka ujao.
He promised that we're going to have affordable houses, and that should commence before the end of this month, and that's why we have come here to meet Her Excellency the Governor.
Mradi huo utahusisha ujenzi wa barabara na soko la kisasa la samaki ili kuimarisha biashara.
Understand that 80% of Lake Victoria is within this county, and the major economic activity is fishing. So we are also going to see the site where we are going to soon come up with a fish market. The plans and drawings are ready.
Mradi huo unatarajiwa kupunguza uhaba wa nyumba za makazi ikizingatiwa kuwa nyumba 200,000 za makazi zinahitajika kila mwaka.